Hii ni Jipe Media, tuweze kufahamu ishara ya maana ya kuota ndoto daktari yupo hospitali. Anaweza akawa hafanyi chochote ama anaweza akawa anatoa huduma fulani, lakini umemwona katika mazingira ya hospitali, na hii ni katika mazingira yale ya njozi. Huwa ni ishara ya tahadhari, hivyo unakumbushwa kuchukua tahadhari katika kila jambo ambalo unakuwa unalifanya. Inaweza ikawa ni katika masuala ya kiafya, masuala ya kijamii, masuala ya kipato na mambo mengi sana. Inatakiwa uweze kuwa na tahadhari, lakini pia uhakikishe unakuwa makini katika utendaji wako wa kazi na majukumu ya kila siku, kwa sababu huenda kuna jambo likajitokeza ama likawepo, na hii ni kwa sababu haujachukua tahadhari, basi likaweza kukupata, ama tunasema hilo jambo likafanikiwa kuweza kufika hadi katika mfumo wa maisha yako, jambo ambalo pengine ungechukua tahadhari mapema, basi kila kitu kingekuwa sawa. Kwa hiyo unakumbushwa kuchukua tahadhari, lakini muombe Mungu aweze kuepusha mambo ambayo yanakuwa ni hasi, lakini pia huashiria kuna jambo ama kitu ambacho si kizuri kwako na kwa familia kiujumla. Hivyo inatakiwa kuhakikisha unakuwa ni mtu ambaye pengine unatambua mazingira yako vizuri ya kifamilia, lakini pia na upande wako, kwa sababu pasipo kutambua mazingira yako vizuri kabisa, ina maana kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea ama tunasema kinaweza kikaja na kikaathiri mfumo wa maisha yako, lakini pia hata familia kiujumla. Kwa hiyo inatakiwa uchukue tahadhari mapema sana, lakini pia uwe ni mtu ambaye unazingatia zaidi na kuwa makini katika kila jambo ambalo pengine linakuhusu wewe katika mfumo wa maisha yako, hasa kwa kipindi hichi ambacho ndoto hii itakuwa imekupitia. Daktari yuko hospitalini, labda anaendelea na majukumu fulani, ama kuna ishu ambayo anaitimiza katika maeneo hayo ya hospitali. Lakini pia huambatana na ishara ya taarifa mbaya kuja, hivyo jiandae kwa taarifa hiyo, lakini usiwe ni mtu wa kupaniki wala usibahe ama tunasema kubung'aa, kwa sababu taarifa hiyo inaweza ikahusisha mambo fulani kuhusiana labda na watu ambao wanakuzunguka. Inaweza ikawa pia ni miongoni mwa familia, ama inaweza ikawa pia ni kukuhusu wewe. Lakini kinachotakiwa zaidi pindi ambapo njozi kama hii imetokea, basi muombe Mungu aweze kuepusha mabaya yote yaweze kuondoka na kuwekwa kando kabisa, ili uweze kupata fursa na wasaa mzuri wa kuendelea vizuri katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya ugonjwa ambao unakusumbua sana. Hivyo katika mfumo wa maisha yako pengine kuna ugonjwa ama tunasema kuna kitu ambacho kinakusumbua mara kwa mara, ni kama vile ugonjwa. Kwa hiyo inatakiwa usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu. Inatakiwa pia ujisogeze vizuri kwa Mungu ili uweze kuepushwa na adha hiyo ambayo pengine imekusumbua, umehangaika nayo kwa muda mrefu sana. Kwa Mungu majibu yapo na yanapatikana. Ndio maana katika mazingira ya kiroho umeweza kuletewa mazingira ya namna hii ya kuota ndoto ya kwamba daktari yuko hospitalini. Kwa hiyo ugonjwa huo unatibika, ni vizuri kuweza kuweka imani, lakini pia kuchukua hatua ya kwenda katika maeneo ya ibada ambayo pengine moyo wako una msukumo nako, hivyo ukapate huduma ambayo iliyo ni sahihi kabisa ya kimaombi ama ya msaada wa maombi. Lakini pia huambatana na ishara ya kukosa hamasa ama msimamo katika kutenda mambo tofauti. Inaweza ikawa ni katika majukumu fulani ama katika kazi ambayo pengine ulikuwa umeianza kuitenda, lakini umeshapoteza ile hamasa na ule msukumo wa kuweza kuendelea kufanya kile kitu ambacho pengine ulikuwa unakifanya. Hivyo ni mtu ambaye umekianza vizuri, lakini umekuja ukaishia njiani, ama unasita kuweza kuendelea, ama msimamo wako katika kufanya hicho kitu umepotea. Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe kutokata tamaa, endelea kumwomba Mungu, lakini pia endelea kuomba afya na uzima ili uweze kuendelea pale ambapo umeishia, basi uendelee kuunga, lakini pia uendelee kukikuza kile kitu ambacho ulikuwa umekianzisha. Sio vizuri vitu hivyo vikaanza kuishia njiani, ama tunasema ukawa unaishia njiani katika maono yako ama katika zile ndoto zako ambazo unakuwa umezianzisha. Ni jambo ambalo litakuwa ni baya zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kitakukwamisha wewe kuweza kufikia malengo ulionayo. Hivyo hakikisha unazingatia, pambania, hakikisha ukati tamaa, muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika safari yako, kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha unafanikisha kile kitu ambacho umekianzisha, lakini pia ana uwezo wa kukusimamia mwanzo wa safari yako mpaka mwisho na kuhakikisha kwamba unapata manufaa ama tunasema unanufaika kwa kile kitu ambacho unakuwa umekianzisha. Mungu akubariki sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine.